Naona nina tabu mimi. Okay.
Na ukitoka hapa mchana saa 8 unafika unaingia jioni.
Nikitoka hapa kama saa hii, mfano nikipata basi nitapata tu la saa 10. Nitafika saa 5 au saa 4.
Saa 5 usiku.
Na kama nitapata la saa 8, saa 2 mbili nipo Tanga. Kingine nina hofu na huyu mtoto alikwambia, nafikiri alikwambia kuna mtoto, sema ndio hivyo wakumbuki wagonjwa wako, ibidi wa sasa.
Sikumbuki. Wagonjwa wengi, wagonjwa zaidi ya 5,000 sasa.
Kweli.
Sio unamkumbuka tu kwa hadisi mpaka umuone angalau ndo unaweza.
Juzi tu alikuja. Alikwambia ana shida ya uchovu, ukampa dawa ya kuondoa sumu mwilini, ukamwambia tumie siku 5, akarudi juzi. Juzi juzi kaja. Alikuja Jumanne hapa. Jumatatu kaondoka kule, Jumanne kaja hapa, Jumanne kageuka.
Akageuza. Njia lakini vipi, haina shida yote?
Ah, njia nzuri,
Njia nzuri.
haina shida.
Na mvua inapiga.
Mvua
Kuna sehemu huko zingine tunasikia njia zimekatika kabisa.
Maafa, njia hazipitiki. Na jana usiku pia imepiga, lakini sio nyingi. Oh, tarehe nishaisahau. Sema tarehe ngapi? Tarehe ishirini ngapi? 24 mwezi wa tatu nafikiri. Kama ndo kumbukumbu hivi.
Si inabidi umtumie picha kipimo.
Yeah. Tampelekee kipimo chote ende nacho.
Sasa kipimo si dakika 20, 25 akikutunzi zaidi ya hapo. Mpaka ufike Tanga si zaidi ya masaa 4 5.
Ikifika huko itafanyaje? Akione aioneshe.
Itakuwa nini sio asili.
Nitapiga picha, nitaona ile jibloki ya WhatsApp, alafu sijairudisha bado.
Unge labda upige picha ukifika umwambie bwana picha hii hapa.